Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tumerudi tena kuzungumzia kadhia ya jana. Jana tulirusha klipu na tukasema ya kwamba kwa yoyote ambaye ataweza kumwona msichana wetu kwa jina Sabrina Shebe basi aweze kutujulisha, na baada ya kuirusha video kama hiyo akajitokeza kwenye comment na akacomment kwenye video ile ile tuliyorusha, na akasema kwamba yeye yuko salama, yuko mahali ambapo kwamba pasalama na yuko kazini, yuendelea na kazi. Na alipoondoka kwenda kufanya kazi aliacha barua na watu wa nyumbani wakajua kuwa yeye ameondoka kwenda kufanya kazi, na hakutaka kuiambia familia yake kwa vile kuwa anajua kuwa familia yake itakataa kwenda kufanya kazi, na yeye ataka kwenda kufanya kazi ili aweze kujiinua kimaisha. Na amenitaka mimi kwenye comment niiondoshe ile video kwa vile kuwa yeye yuko kwenye amani. Labda utatoa nini brother Awadh kuhusu suala hili? Na akasema kwamba yeye huwa akiasiliana na dadake, dadake anajua kila kitu kumhusu yeye. Labda utatuambia nini kuhusu?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nawashukuru wale wote ambao waliweza kushirikiana na sisi kuweza kusambaza ujumbe ule. Hatimaye hata kama hatujafika kwenye malengo, lakini tumeweza kusema kwamba hata kupata hiyo message ambayo ameweza kucomment yeye, angalau tunaweza kujua kwamba kuna mawasiliano. Mimi ningependa tu ni jaribu kuwa muwazi kiasi fulani. Kawaida ya mzazi kuweza kukosa kumwona mtoto wake kwa siku moja huwa ni tatizo. Vipi kadhia hii mkifikiria kama nyinyi watazamaji, tuweze kutosheka na kupata message moja ama zile comment ambazo anazoziweka Sabrina msichana wetu, haitoshi kwamba inatufanya sisi tujue yeye yuko wapi. Ikiwa mnyama anaweza kutoka na akaata mtoto wake na akirudi mtoto anapopapatika kwa mama, si paka, si jibwa, si mbuzi, watu yani wanyama wote wanahisia. Vipi kadhia hii mwaweza kuifikiria kwamba itamfikishia kwa mzazi kwa siku zaidi ya 30, iwe mzazi hana habari, tuweze kutosheka kwa comment moja ama mbili? Kwa hivyo mimi ningeomba sana, kama vile ambavyo msichana wetu sisi tunakupenda na sisi tunakujali, yani the question is very simple. Uchukue video clip, ujirekodi, ujieleze mahali upo. Tunakubali kuwa una haki yako wewe, na sisi tunakubali na ipo haki ya wazazi kujua wewe uko wapi. Kwa hivyo mzazi ana haki na wewe una haki. Kwa hivyo tunakuomba uweze kujitokeza kwa klipu yoyote, utueleze mahali ulipo. Isipokuwa hivyo, licha ya kufuta rekodi ya Abu Shuraim, sisi tutaendelea kutuma klipu hizi na kusambaza kwa ulimwengu. Isitoshe, kesho saa 7, iwapo utakuwa bado hujajitokeza, kesho saa 7 tumeweza kuleta runinga zote kutoka Citizen, kutoka KBC zile, kutoka NTV mpaka Al Jazeera, CNN zote, kwa sababu haitupi sisi moyo wa kuweza kusubiri kusema tutatosheka kwa sababu ya comment 5 10 kusema kwamba mimi niko salama, futeni clip. Inawezekana vipi ndugu zangu? Kwa hivyo naomba tafadhali muweze kulichukua jambo hili kiuzito na kuweza kulibeba kihisia ya mzazi. Kweli jambo hili lawezekana. Kwa hivyo shukran, wabillahi tawfik.
Na kuhusu hili suala la dadake, asema kuwa yeye huwa anawasiliana na dadake na dadake anajua kuwa yuko wapi.
Tayib, dadake huwa anawasiliana, hatujalikataa hilo kwa jana na juzi, lakini anapoulizwa kwamba uko wapi wewe, hasemi yeye. Kwa hivyo pale anapoulizwa yeye yuko wapi, laiti kama angelikuwa anaweza kusema yuko wapi yeye, ingelikuwa jambo hili haliko tena. Tuko tayari sisi kuondosha video zote na kufuta vitu vote, lakini tuweze kuona clip yako mahali ulipo, tujue usalama wapo uko vipi.
Isipokuwa hivyo haiwezekani sisi kusubiri. Hatujui wewe una brainwashiwa na mtu, hatujui uko na mtu. Akili zinazunguka zaidi ya moja ambazo hatuwezi kusubiri sisi. Tutaendelea na tutaendelea mpaka sisi tuweze kujua wewe Sabrina uko wapi, na huyu aliyoko inshallah awe ni yoyote, sisi hatutakosa kuacha kumtukulia hatua akiwa ataweza kumtumilia udhaifu wa msichana wetu na kuwa na yeye inshallah. Nafikiri jawabu lako bwana tumelijibu kikamilifu. Naam.
Labda unao madada zake hapo Mombasa au mabradhake au miongoni mwa familia wengine, ili tupate kuwafuata na tuwahoji suala hili kuhusu dada yetu.
Naam, yuko mzazi wake hapa na yuko ahli yangu ambaye ni kazini yake, na yuko wako na madada wengine ambao tunaishi nao, kwa sababu huyu tunaishi naye pamoja hivi sasa hivi ni miaka karibu 7 tunaishi pamoja nyumba moja. Kwa hivyo kwa kuhojiwa wapo tele.
Basi inshallah nitajaribu kulifanya hilo ili tuweze kwenda kupata uhakika kupitia pia madada zake na mabradhake. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.